بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1446, katika darsa ya tafsir al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya Suratu An-Naba na tulifikia aya 37. Tutarajia insha Allah katika kikao cha leo tumalizie. يقول الله سبحانه وتعالى: رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. Mola wa mbingu na ardhi na vilio baina yake. Ar-Rahman ni mwingi wa rehma, hawamiliki usemi mbele yake. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamun illa man adhina lahu ar-Rahman wa qala sawaba. Siku atakaposimama roho na malaika kwa safu, hawatasema ila mwingi wa rehma aliyemruhusu. Yule aliyeruhusiwa ndio atasema, na atasema yaliyo sawa tu. Dhalika al-yawm al-haq, hiyo ndiyo siku ya haki. Faman shaa attakhadha ila rabbih maaba, basi anayetaka na ashike njia arejee kwa Mola wake. Inna andharnakum adhaban qariba, hakika tumekutahadharisheni adhabu iliyo karibu kufika. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah, siku ambayo mtu atakapoona yaliyotangulizwa na mikono yake mwenyewe. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, na kafiri atasema laiti ningelikuwa udongo. Yaqulu al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Na kabla ya kuanza kuzungumzia aya hizi, na wakumbusha kuwa kabla yake Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia jazaa na malipo ya watu wema wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema inna lilmuttaqina mafasa. Na hizi aya tulizosoma katika juma lililopita, Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza vipaji vingi atakavyowapa waumini siku ya Kiyama atakapoingiza peponi, sallallahu yajalna minhum. Baada ya kueleza mambo mengi mazuri atakayowapa watu wa peponi, akasema rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba, ay alladhi a'tahum hadhihi al'ataya huwa rabbuhum. Baada ya kutaja vile alivyowapa katika vitu vya peponi, akasema rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman, ay alladhi a'tahum hadhihi al'ataya huwa rabbuhum, aliyewapa watu wa peponi vipaji vile alivyowapa ni Mola wao mlezi. Mola wao mlezi yupi? Rabbu samawati wal ardh, ay alladhi khalaqaha wa dabbaraha, Mola mlezi wa mbingu na ardhi, tena na vilivyomo baina yake. Bimaana yeye ndiye aliyeviumba na yeye ndiye anayevisarifu anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman, katika majina yake ni Ar-Rahman alladhi rahmatuhu wasi'at kulla shay, yule ambaye rehma zake zimeenea kila kitu subhanahu wa ta'ala. Farabbahum wa rahimahum wa latufa bihim hatta adraku ma adraku. Allah subhanahu wa ta'ala hao waumini akawalea katika malezi ya iman, malezi mazuri ya kufanya amali njema, akawalea katika hali kama hiyo, tena akawarehemu. Kwa hivyo akawalea vizuri katika hii dunia na kesho akhira Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu waja wake hawa, na kwa sababu ya rehma zake na upole wake kwa wao ndio wakadiriki yale waliodiriki na kuyapata. Kwa hawakudiriki kile walichokidiriki isipokuwa kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. La yamlikuna minhu khitaba. Thumma dhakara 'azamatahu wa mulkahu al'azim yawm al-qiyamah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja utukufu wake na ufalme wake mkubwa siku ya kiyama. Wa anna jami'a al-khalqi kullihim sakituna dhalika al-yawm la yatakallamun, na kuwa viumbe vyake wote siku hiyo watanyamaza kimya, hakuna atakayezungumza. Na Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili pia akalieleza katika sura nyingine, wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum. Kwa hiyo watu wote siku ya kiyama watakuwa kimya, hakuna atakayesema chochote. La yatakallamun fala yusma'u illa alhams min khawfi alkhaliqati min Allah, fala yasma'u illa hamsa. Na atakayesema itakuwa ni minongono kwa sauti ya chini, kwa hofu watakaokuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamesimama wasubiri hisabu yao. Ushatasawar jambo kama hili? Wamekaa wanadamu kuanzia Adam alayhi salam mpaka wa mwisho, wote katika sehemu moja kimya, wasubiri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyohukumu, kwa hofu kabisa. Wala yamlikuna minhu khitaba illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Fala yatakallamu ahadun illa bihadaini ash-shartayn. Kwa hiyo hakuna anayemiliki usemi siku hiyo, hakuna anayeweza kusema siku hiyo mbele ya Allah, illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa yule atakayepewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala arrahman. Waqala sawaba, na akasema maneno ya sawa. Fala yatakallamu ahadun illa bihadaini ash-shartain, hata zungumza yoyote siku ya kiyama isipokuwa kwa masharti mawili. An ya'dhana Allahu lahu fil kalam, ni mpaka apewe idhni na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuzungumza, na hili ni kwa wote, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye atapewa utukufu wa kuombea watu wote shafaa, hatazungumza mpaka atakapopewa idhni na Allah, atakapoambiwa irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa'. Wa an yakuna ma takallama bihi sawaban, na yawe yale atakayoyasema siku hiyo ni maneno ya sawa.
Wanawavyoni wataja kuwa la yamlikuna minhu khitaba, hawamiliki usemi. Hadha fi kulli alkalam fala yakunu kalamun li ahadin illa biidhni llahi ta'ala. Mutlaq alkalam, hakuna atakayezungumza mbele ya Allah kabisa maneno yoyote. Hakuna anayemiliki usemi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa idhni yake. Tena illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Wa qala sawaba, wasema hapa kuzungumziwa ash-shafa'a, kule kuwaombea wenzao shafaa. Kwa hiyo hakuna yeyote atakayemuombea mwenzake shafaa isipokuwa mwanzo kwa idhni ya nani? Ya Allah. Wala yashfa'una illa liman irtada man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa biidhnihi. Kwa sharti la kwanza ni idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awe yule anayeomba shafaa mwanzo aliishi katika usawa huku duniani, kwani katika watu wa nini? Wa tauhid. Tena waqala sawaban fi shafaati, na akasema maneno ya sawa katika kuomba kwake shafaa, bimaana awaombee watu wa nini? Wa tauhid. Ama watu wa shirki hawaombei shafaa. Kwa hivyo kama vile haombi shafaa isipokuwa muwahid, mtu wa tauhid, wala yushfa'u illa limuwahidin, na haombewi shafaa isipokuwa mtu wa tauhid. Ama kufar hawana nasibu yoyote wala sehemu yoyote katika shafaa. La yashfa'un wala yushfa'u lahum, mwanzo wao hawaombei watu shafaa, ni kufar, na juu yake hata wakiombewa shafaa haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna dhalika al-yawm huwa al-haq, dhalika al-yawm al-haq, kwa sababu siku hiyo ndiyo siku ya haki, alladhi la yaruju fihi al-batil wala yanfa'u fihi al-kadhib. Siku hiyo batil haitanoga, hakuna batil itakayoenea siku hiyo, na uongo hautamfaa mtu chochote. Sio kuwa ufikirie utafika kule utakwenda kusema uongo utasalimika, la, uongo haumfai chochote mtu. Ni siku ya haki yenyewe ikaitwa hivyo, dhalika al-yawmul haqq. Wa fi dhalika al-yawm yaqumu ar-ruhu, na siku hiyo atasimama ar-ruh, wa huwa Jibril alayhi salam alladhi huwa afdalul malaika. Na ruh hapa anayekusudiwa ni Jibril alayhi salam, ambaye ndiye malaika mbora kabisa. Atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wal malaika ay aidan yaqumu al-jami', na malaika wote waliobakia pia watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo. Saffan, kwa safu, watasimama kwa safu, line. Khadi'ina lillah la yatakallamuna illa biidhnihi, wakiwa wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawazungumzi isipokuwa kwa idhni ya Allah. Na siku hiyo wanadamu watawaona malaika kwa macho yao. Yauma yarawna almalaikata la bushra yawmaidhin lilmujrimin, siku watakapowaona malaika kwa macho yao wataona malaika washuka. Wanuzila almalaikatu tanzila, waona wale malaika washuka kwa macho yao. Watu wataona vitu vya ajabu sana siku hiyo. Na hawa malaika watawazunguka watu, hakuna pa kukimbia, hakuna mtu aweza kufurukuta siku hiyo. Qala rahimahullah ta'ala, falamma raghaba wa rahaba wa bashara wa andhara, qala Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza maneno ya kuwavutia waja wake katika kheri na pepo, na alivyowahofisha, alivyowabashiria na kuwaonya waja wake, qala, akasema, faman shaa attakhadha ila rabbih maaba, kwa yule anayejitakia kheri Basi afuate njia itakayomfikisha katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na njia itakayomfikisha katika radhi za Allah huwa al-amalu salih, ni yeye kutenda mema. Siku nzito ambayo wengi katika watu wako katika ghafla nayo, yani waweza kumwona mtu alivyokaa ni kana kwamba hii siku hakuna, na yuamini, si hataamini, lakini kwa udhaifu wa imani aliyokuwa nayo yule mtu ukamwona iwaishi kana kwamba hakuna siku atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba ay 'amalan wa qadama sidqin yarji'u ilayhi yawm al-qiyamah. Tangulize amali njema ambayo faida yake itamrudia yeye siku ya kiyama. Kwa ajiandae kuanzia hapa, atangulize kile ambacho kitakuwa ni manfaa kwake yeye siku ya kiyama. Inna andharnakum adhaban qariba li'annahu qad azifa muqbilan wa kullu ma huwa atin fahuwa qarib. Siku ya kiyama iko mbele yetu, yaja, na kila ambacho chaja basi hakiko tena mbali. Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wanaoiona hii siku ni mbali asema innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, hakika wao waiona siku hiyo iko mbali, lakini sisi tuiona iko karibu sana. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kufikia mpaka kuzungumzia kana kwamba tayari lile jambo lishakuwa, akasema ata amrullah fala tastajilu, ni kana kwamba tayari lishafika jambo lake. Fala tastajiluhu, usifanye haraka, lishakuja. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia siku ya kiyama azungumzia kwa azifatil azifa laysa laha min duni llahi kashifa, kwa siku iko karibu, haiko mbali tena. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo akawawekea wazi masahaba, bu'ithtu was-sa'ati kahatain, akanyosha kwenye kidole cha shahada na kidole cha kati. So mimi nimetumilizwa na kiyama hivi karibu. Bali kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika asharatu saa, ni katika alama na dalili za kusimama kiyama, sababu yeye ndo mtume wa mwisho alayhi salatu wassalam. Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, ay hadha alladhi yahummuhu wa yafza'u ilayhi, jambo litakalomshughulisha mwanadamu siku hiyo, siku ya kiyama, itakuwa ni kujiuliza, nimetanguliza nini mimi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi leo nitaulizwa maswali hapa, mimi nimeleta nini hapa? Wakati duniani Allah subhanahu wa ta'ala ashawaambia ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ashawaambia hapa duniani kuwa mcheni Allah na kila nafsi itizame imetanguliza nini, imetanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umetanguliza kitu gani ambacho kesho utafurahi kukiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja ajijua nafsi yake, na siku hiyo itakuwa shughuli inayomshughulisha mwanadamu katika kichwa chake ni hii, kuwa mimi nimetanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala falyanzur fi hadhihi ad-dar ma qaddama lidar al-qarar, basi mwanadamu atizame katika hii nyumba ya dunia ametanguliza nini kwa ajili ya ile nyumba ya milele. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Al-ayat min surat al-Hashr. Hizi aya kama nilivyotaja sasa hivi, Allah subhanahu wa ta'ala tukumbushe tumeandaa nini sisi kwa ajili ya akhira. Qala fa in wajada khairan falyahmadillah, Ikiwa mja atapata khairi siku hiyo, ametanguliza khairi, basi namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah katika hadith qudsi ashawaambia waja, ya ibadi inma hiya a'malukum uhsiha lakum, ni amali zenu ndio nitakazohesabu nazo. Faman wajada khairan falyahmadillah wa in wajada ghaira dhalika, na akipata kinyume cha hivyo, kinyume cha khairi, bimaana akawa amefanya maovu, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa nafsi yake mwenyewe, sababu ni yeye mwenyewe aliyechuma ile shari. Walihadha kana alkuffaru yatamannawna almauta min shiddati alhasrati wan-nadam, na kwa sababu hiyo makafiri wakawa watamani kufa kwa yale majuto makubwa watakayokuwa nao siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo amelizungumza katika kitabu chake katika sehemu nyingi, yale majuto watakayokuwa nayo watu waovu, watatamani mengi sana. Miongoni mwa yale watakayoyatamani watu waovu siku ya Kiyama, wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, atatamani laiti angelikuwa ni udongo. Na tafsiri ya haya maneno wanaoyasema makafiri siku ya Kiyama, wanaovioni wasema kwa yule kafiri atawatizama wanyama siku ya Kiyama, yaqtassu ba'daha min ba'd thumma tasiru turaba, wale wanyama watakuwa walipizana kisasi kwa amri ya Allah, kwa ule uadilifu siku ya Kiyama. Hata yule mbuzi aliyekuwa na pembe akampiga mbuzi mwenzake ambaye hana pembe, kipara yule, siku ya Kiyama Allah atawafufua, kisha amwambie yule mlipize. Wanyama jamani, tuzungumzia wanyama si watu. Na yule atamlipiza. Akishamlipiza Allah subhanahu wa ta'ala atawaamrisha wawe mchanga, khalas, kazi yao kwisha, watakuwa mchanga. Sasa yule kafiri akitizama namna wale wanyama yale yanayowapata, tuseme yule si anamkosea mwenzake, lakini akishalipizwa yeye mchanga, yashaisha mambo yake, amelipizwa kwisha. Atatamani lau kama na yeye pia angekuwa kama yule mnyama, kuwa awe nini, awe mchanga katika mawqif kama ile. Sasa yule mnyama ambaye kun turaban, basi yuwa mchanga, yeye hawi mchanga. Na kauli nyingine wasema anna al-kafira yatamanna law baqiya fi qabrihi turaban, kafiri atatamani lau kama atabakia katika kaburi lake kuwa mchanga, sababu sote tufahamu anna al-insan idha dufina fil ardi sara turaban illa al-anbiya, kuwa mtu akizikwa katika hii ardhi huwa mchanga isipokuwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamishia ardhi kula miili ya mitume ya Allah alayhi salatu wassalam. Kwa kafiri atatamani lau kama angebakia katika kaburi lake akiwa ni mchanga, lakini siku hiyo la. Na ndio maana atakapoona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa kaburini, baada ya kuulizwa maswali na wale malaika akashindwa kujibu, ataonyeshwa sehemu yake ya motoni, yale maneno atakayosema, rabbi la tuqim as-saa, rabbi la tuqim as-saa, usikisimamishe kiyama, kwa sababu ajua siku ya kiyama ile adhabu itakayompata. Kinyume na mu'min asema rabbi aqimi as-saa, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuomba Allah asimamishe kiyama ili arudi kwa watu wake, aende peponi. Kwa hivyo huyu kafiri ikifika siku ya kiyama, tamanna law baqiya fil qabr, atatamani lau kama angebakia kwenye kaburi. Pamoja na kuwa pale kaburini huwa muadhabun, adhibiwa pale kaburini, lakini aona ile adhabu ya akhira vile namna ilivyokuwa kali, Afadhali ile adhabu ya kaburini. Sababu kuna baadhi ya watu wanaopinga adhabu al-qabr huwa wasema, lakini mbona Qur'ani yasema watu watakafufuliwa wale kufaru watasema ya wailana man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha kutoka katika usingizi wetu? Umeona wenyewe wasema ni usingizi. Ngoja na wetu kujibu kwa akili. Wewe umekaa mahali pale wafinywa finywa wafinywa tu, kisha wapelekwa mahali pengine wabwa marungu. So utasema afadhali nilivyokuwa kule, afadhali kule ilikuwa nafinywa finywa, da marungu jamaa hapa. Sasa kwa ile adhabu itakavyokuwa kali akhira, wataona kama kule kwenye kaburi walikuwa fanya nini, wamelala. Ndio maana watasema man ba'athana min marqadina, sababu afadhali kule ile adhabu ya kaburini na afadhali kuliko ile adhabu watakaokutana nayo kesho akhira nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni kauli nyingine. Na kauli ya tatu, ya laitani kuntu turaba, wasema yaqulu alkafiru ya laitani lam ukhlaq aslan. Maana yake ni kwa kafiri asema laiti kama nisingeliumbwa kabisa, kwa sababu asli ya mwanadamu ameumbwa na nini? Na udongo. Kwa hivyo atamani ya laitani baqitu turaban aslan, ya laiti ningebakia udongo mimi, singeumbwa kuwa mwanadamu, sababu asli ya mwanadamu ni mchanga. Na bila shaka kauli yenye nguvu zaidi ni kauli ya kwanza waliotaili niliyotaja, kuwa atatamani siku hiyo lau kama atageuka mchanga, kama vile wanyama watakavyokuwa wakigeuzwa mchanga, atatamani na yeye awe hivyo, lakini hilo jambo hatalipata. Qala al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, nas'alu Allah an yu'afiyana min al-kufri wash-sharri kullihi innahu jawadun karim. Amin. Tumuomba Allah atuepushe na atuafu na atusalimishe kutokamana na kufuru na shari yote. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu. Na hapa ndiyo mwisho wa tafsiri ya Suratu Naba, Suratu An-Naba au tafsir amma. Walhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tukikutana tena insha Allah katika kikao kama hiki, tutaanza Suratu An-Nazi'at biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.